Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha. Mwezi wa 10 nafanya ibada maalum ya kuwaimarisha waliokusudia kwa upande wa Mungu, iwe kwa kufukuzwa kazi, kukosa mke, mme, mali, mtoto na kadhalika. Nafanya Dar es Salaam. Nafanya Dar es Salaam mwezi wa 12, nafanya hapa hapa Mbeya ibada maalum. Na kwa Dar es Salaam ndio ibada rasmi, ndio kufungua rasmi kanisa la Kikosi Kazi cha Injili katika jiji la Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam ndio tafungua rasmi shughuli za ibada ama kanisa la Kikosi Kazi katika jiji la Dar es Salaam. Wapi? Geza Ulole, Kigamboni, Geza Ulole. Ukishuka tu Geza Ulole au zilipo halmashauri sasa za manispaa ya Kigamboni, ukifika tu zilipo halmashauri hapa au hospitali ilipo, ziko vyote viko pamoja, unakwenda kile kituo kinachofuata ambacho ndo Geza Ulole. Ukishafika pale, bila shaka wakati huo patakuwa na matangazo ya kutosha na maelezo ya kutosha, na pengine hata sauti utakuwa unaisikia kwa sababu tuko jirani tu kabisa. Ni eneo pana tu kabisa, litatosha mtu wa aina yoyote kufika. Unayekusudia kongamano ama ibada maalum ya kuwaimarisha waliokusudia kuwa upande wa Mungu, hata kama wamefukuzwa kazi tayari au kuna hatari ya kufukuzwa kazi, hata kama wamefukuzwa na mume tayari au wako kwenye mazingira ya kufukuzwa na mume, hata kama wamekosa mtoto, hata kama amekosa mume, alitamani sana angekuwa na mume, amekosa mke, kwa vyovyote vile, lakini anasema nitasimama upande wa Mungu, nitakuwa na Mungu tu, nitasimama upande. Yaani nyinyi, wewe, popote ulipo duniani, popote ulipo duniani, tarehe 21 hadi tarehe 24 mwezi wa 10, tuonane Geza Ulole, tuonane Geza Ulole, popote ulipo, na najua utajazwa nguvu kubwa ya kusimama, ya kunawiri, ya kupendeza, ya kuvutia, ya kufanikia, ya kustawi na kuonekana vizuri pamoja. Iwe utakuwa na takataka hizo za mume, mke, watoto, nyumba, ama hutakuwa navyo, lakini utakuwa mmoja ya watu ambao utapendeza zaidi, utanenepa zaidi, utahekimika zaidi, utaheshimika zaidi, utaogopwa zaidi, watu watatetemeka zaidi kwa ajili yako. Wale wazee wa mchungaji, tuko pamoja, lakini tuna mambo muhimu tunafanya, tungekuja. Ye. Kuna umuhimu zaidi ya uhai. Nguvu za mtu ni maarifa aliyo nayo. We kila wakati, kila ibada inapofika una sababu, lakini tuko pamoja, una sababu. Ikitokea kimsiba cha ajabu ajabu umekwenda, kitokea kwenye tamasha umekwenda, wakitokea wapiga hela umekwenda. Lakini eneo ambalo linaweza likakufanya uwe imara na usimame kwa Mungu kwa gharama yoyote ile, una visababu sababu sababu, hiyo shauri yako, shauri yako. Hata akina Nuhu walionekana wanafanya mizaa tu, lakini huo ni wakati ambapo unatakiwa ujue jinsi ya kusimama na Mungu, kwa sababu hatari hizi zitaenea sana hapa katikati. Watu kuachwa na mume na mke, watu kufukuzwa kazi, watu kutendewa mambo magumu kwenye biashara na kujikuta na haribikiwa, vitatokea sana. Wote ambao nataka Kristo Yesu awe msingi wa maisha yako, na ujue ni kwa jinsi gani amekuwa msingi wa maisha yangu, na wachache wanisikiliza wamestawi licha kutokuwa na vitu ama kuwa navyo, wametulia mioyo. Basi tarehe 21 hadi tarehe 24 mwezi wa 10 2021 tuonane Geza Ulole, na ndipo naweka rasmi kanisa la Kikosi Kazi Dar es Salaam. Ninachojua Dar es Salaam wahubiri wanajipatia pesa, sio kwamba watu walioko Dar es Salaam wana pesa nyingi.
Wanakusanya watu wengi marundo kwa marundo, sio kwa sababu hawahubiri au wana upako. Dar es Salaam watu wamevurugwa, miforeni imewavuruga, nyumba zilivyo bei imevuruga, wanavyodalaliwa vitu wamevurugwa. Kwa mwisho wa siku wanajaribu wakimbilie kwenye kanisa hili, wanakuta wanapigwa nako, wakimbilie huko wanapigwa. Ninaamini naweza nikahusika kutuliza mioyo ya watu waliovurugwa Dar es Salaam na wakafika mahala pressure, vidonda vya tumbo, kwa sababu kuna watu wanaosema wameanguka mapepo wameponya, lakini vidonda vya tumbo kwa pale pale, shinikizo la damu liko pale pale, kisukari iko pale pale. Vyote hivyo ni kuonyesha mnafanyiwa mazingaombwe. Mbona mimi watoto wangu wanapona jumla? Mbona sisi tumepona jumla? Hudhuria ibada hiyo Geza Ulole kuanzia Alhamisi ya tarehe 21 hadi Jumapili ya tarehe 24, na ndipo tutaweka rasmi kanisa la Kikosi Kazi jiji la Dar es Salaam. Lakini pia siku ya Jumamosi tutakuwa na watu kadha wa kadha ambao wamesimama upande wa Mungu kwa mlengo fulani na kitu fulani. Nitakutajia siku zinavyoendelea nitakapo communicate nao waliothubutu kuyatarisha maisha yao wakasimama upande wa Mungu tu, na Mungu hajawaacha katika eneo waliosimama naye. Nitakutajia wakati utakao endelea. Kwa hiyo shiriki ibada. Kwa utakayeshiriki kwa kulala na kula hapo, utatakiwa utoe shilingi 50,000 kama gharama ya chakula. Dar es Salaam tofauti na Mbeya tunakosema utoe shilingi 20,000. Gharama ya chakula utatoa shilingi 50,000 na kuendeshea. Utakaye kula na kulala hapo, iwe huko Dar es Salaam pale pale, huko Tandika, huko Tegeta, huko Mbagala, huko Segerea, huko Kimanga, Tabata, huko Bungu Nguramboto, na unajua foleni zile pale zitakusumbua, ama utahitaji tu utulie kabisa na Mungu, huko Arusha, huko Moshi, huko Kenya, huko Nairobi, huko Mombasa, huko Uganda, huko Burundi, huko Marekani, ingawa sasa hivi najua mlioko nje huko kutoka sio rahisi. Basi tuonane Geza Ulole. Utakayeshiriki utume kupitia namba ambayo nakutajia hapa, utume kiasi chako cha fedha kwa namba hiyo. Ama hutakuja lakini unataka uwe sehemu, wewe ni mdau, ni mkereketo, ni mtu ambaye unataka yani uone Kikosi Kazi unahusika, uko sehemu yao, pengine hata vitu vingine unavyoweza wewe kwa ukarimu wa moyo wako unataka kwa ukarimu wa moyo wako, kwa ukarimu, kwa kupenda, unataka vitu hivyo vyo vinahusika kwa jinsi ambavyo umenufaika kwa Mungu, umenufaika kupitia Kikosi Kazi hao, na unatazamia kuona wakiwa ni wawakilishi wa Mungu na unataka mali zako zihusike, basi nakusihi tatoa hizo mali zako kwa namba hizi. Toa tu mapema. Utakayetoa mapema, manake jina lako kama utashiriki tutajua kabisa unashiriki mapema. Basi tutatoa kwa namba 0769015164 na 0655436603. Narudia tena 0769015164, 0655436603. Hizi namba jina inasoma Salome Mwampeta. Huyo ni mke wangu, sijaandika Salome Mwakipesile au Mbarikiwa. Sikumzaako mimi, ni Salome Mwampeta babake, kiasi kwamba hata mimi nikifa asipo, hatuko pamoja, jina lake linaendelea kwa hivyo. Kwa hiyo mnaopeana hiyo majina sawa, mlishasoma sawa. Mimi mke wangu anaitwa jina la kwake na baba yake. Si mshasema mimi nimepotea. Potea pote. Nimepotea kwa vingapi? Ila mimi ni hivyo, nichagua hivyo. Naishi hivyo. Niwahi kutamani hata mtoto wangu aitwe Wokovu Salome Mbarikiwa. Yaani ilikuja kuishi ilichepukia wapi hata sijui. Kwani nilizaa peke yangu? Takata aliyeanza kuzaa ndo jina lianzie hapo. Nimepotoka shauri yenu. Mshasema nimepotoka vingapi? Kwa hiyo wewe ambaye unafurahishwa na tangazo hili na maelezo haya na klipu mbalimbali, basi huu ndio wakati mwafaka. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.